Hapa ni Shekilango Urafiki, Dar es Salaam, ambako baadhi ya safari za mabasi zinaanzia hapa kuelekea mikoa mbalimbali. Nimezungumza na baadhi ya wasafiri juu ya hali ya upatikanaji wa tiketi ilivyo kwa hivi sasa.
Upatikanaji wa tiketi ni mgumu kwa sababu tumehustle. Kama sasa hivi tulikata gari EHB, sasa hivi tunapewa EBL. Kwa hiyo yani magari yamekuwa yanakata tiketi kwa yani abiria wamezidi, kwa hiyo upatikanaji wa tiketi ni mgumu.
Alafu pia kuwa kuna usafiri mbadala wa rahisi kama treni hivi, kama hivyo vinavyoenda Dodoma, patikani pia kwenda hata mikoa ya kaskazini, maana katika mwezi wa 12 mikoa ya kaskazini abiria ni wengi mno.
Hali ya upatikanaji wa tiketi ni ngumu. Mimi nimetafuta tiketi kuanzia tarehe 17, nimepata leo saa 5 asubuhi ndio nimepata. Gharama 55,000, tuko watatu, nimelipa 165,000.
Baadhi ya malalamiko yanapelekwa kwa mawakala wa mabasi wanaokiri kuwa kuna wenzao ambao sio waaminifu na wanapandisha nauli kwa sababu hivi sasa kuna abiria wengi.
Habari kama hiyo ipo, tunajua tunavyoishi, mtu ategemea kwanza hela imekuwa mbele zaidi. Kwa hiyo kwa mfano sisi tunatumia nani, tunatumia mfumo wa mashine, uwezo kuhifadhi siti. Huko nyumbani tunaingia online na kata tiketi. Sasa utahifadhi siti vipi? Uwezo kuhifadhi siti. Ndio watu tunatumia labda kama wakala atumie ujanja yeye akate siti. Yaani atoe hela yake akate zile siti kama ni mbili tatu atihifadhi. Baadaye anakuja mtu mwenye shida zaidi, hatajali hela, atajali nini? Safari yake. Ndio kitendo kama hicho kinafanyika.
Tiketi imekuwa shida sana kwa sababu gari zimejaa sasa hivi. Kwa mfano sisi kampuni yetu gari zimejaa mpaka tarehe 25. Kwa hiyo tarehe 25 usiku ndio unaweza kupata siti.
Wakati malalamiko hayo yakisikika maeneo mbalimbali nchini, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inasema hali hiyo inadhibitika endapo tu abiria watatimiza wajibu wao.
Hawa wanafanya ni wale watu wakati wamiliki, sio? Tumejaribu kuona wale watu wakati, na inakuwa gumu kwa sababu mtu anakata, anaweza kukata basi lizima yote, lakini tiketi wanazo, wanalangua watu. Sasa wewe unataka kuondoka, unasema acha nitoe. LATRA hatuwezi kuwa kila mahali, lazima wananchi wafike mahali wamesimama. Ulizaneni kwenye basi, wewe umelipa ngapi, umelipa ngapi? Toeni msimamo mmoja, tuambieni, mtuite. Hilo basi halitaondoka, mtarudishiwa hela zenu.
Kila inapofika kipindi kama hiki cha msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, imekuwa ni kawaida kushuhudia malalamiko ya changamoto mbalimbali za usafiri. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.